Nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, ili ushinde kisiasa lazima uwe na uchumi, na kama huna uchumi lazima ufadhiliwe na wenye uchumi. Wale wenye uchumi lazima wawe nyuma yako, wakusindikize mpaka ushinde, na utakaposhinda kwa hakika watakuwa wameshinda wao, sio wewe, kwa sababu ukienda kinyume na wao utaona cha mtema kuni, kwamba utatoa maamuzi kwa mujibu wa vile unavyoona. Sasa huu ndio ulimwengu tuliokuwa nao, lakini bado imani ya Uislamu ni kwamba elimu ni namba moja. Chukue mfano sasa hivi tunapozungumza nguvu za kijeshi, ukasema kwamba kuwa na nguvu za kijeshi ndio kila kitu, lakini takwimu zinaonyesha kwamba kuwa na nguvu za kijeshi bila kuwa na uchumi mzuri hakuna ushindi pia. Nitawapeni mifano. Marekani ilipotaka kuingia katika vita kuu ya pili, unajua wao waliingia mguu mmoja nje mmoja ndani, na mwisho wakachukua ushindi wao. Lakini kabla ya kuingia katika vita kuu ya pili, walisema lazima tupime uchumi wetu kuona je, tuna pumzi ya kutosha ya kuingia. Kwa sababu sababu ya kuanguka kwa Uingereza kuwa ni super power ilikuwa ni nini? Ni vita vya vita kuu ya pili, ya kwanza na ya pili hasa. Na nchi za Ulaya nyingi zikaanguka. Ujerumani ilikuwa na uchumi mkubwa sana. Uchumi ulianguka kwa sababu ya vita kuu ya kwanza na ya pili, hasa ya pili. Kwa hivyo huyu Marekani alijifunza, akaona kwamba lazima nipime uchumi wangu, je, nina pumzi za kuweza kuingia nikapambana alafu nikatoka salama. Na hasa kwa kuwa mwaka 1929 alipatwa na kitu kinachoitwa Great Depression, yani anguko kubwa la uchumi Marekani. Sasa anaanza kupata afya ya kiuchumi kidogo kidogo, kuna vita kuu ya pili inamkabili. Kwa hiyo akasema lazima nipime. Ndio asili ya kuteuliwa baadhi ya wachumi watengeneze vigezo vya kupima ukuaji wa uchumi wa watu. Mwaka 1929 kwenda mbele, bwana mmoja anaitwa Kuznets, Simon Smith Kuznets. Kuznets ni Marekani mwenye asili ya Ukraine ambaye amezaliwa mwaka 1901 akafa mwaka 1985. Kuznets alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya statistics, kwa maana ya takwimu na uchumi. Ndio akagundua mfumo wa kupima uchumi wa jamii au wa nchi kwa mara ya kwanza. Mwaka 71 alipewa tuzo ya Nobel kutokana na mchango wake katika kipimo cha uchumi cha nchi. Ndiye alianzisha kipimo cha GDP. Kipimo hiki ni kama sisi jamii ya msikiti wetu tukasema tunataka kujua sisi tuna uwezo gani wa kiuchumi. Ili tujue tuna uwezo gani wa kiuchumi, sio kila mmoja, lakini kujua sisi wote tuna uwezo gani wa kiuchumi, average ya kila mmoja tunaweza tukaipata kwa kutizama kwamba kila mmoja katika sisi anauza nini katika bidhaa anazouza au huduma anazouza. Kuna wengine wanauza huduma, sio? Wengine wanauza bidhaa kwa kipindi maalum, aghalabu ni kipindi cha mwaka, ni nadra sana kuwa chini ya mwaka, kwamba tunauza kiasi gani kwa mwaka sote, mmoja mmoja, sote. Kisha tukishapata tutie katika thamani ya pesa, ni kiasi fulani kinapatikana kwa kila mmoja, kichanganywe chote, kigawanywe kwa idadi yetu, tutapata average ya uchumi wa kila mmoja. Sio uchumi halisi, ni wastani. Tumeelewana? Wastani wa kipato cha kila mmoja katika sisi. Ndio maana tunasema mara nyingi hichi kipimo sio realistic, kwa sababu mali ya Bakhresa pia na yenyewe utahesabiwa na wewe wakati si ya kwako, sio? Kwa hiyo average ya kila mmoja baada ya kupata ile jumla, kisha unasema uchumi wetu uko hivi.
Hicho ni kipimo cha GDP. Wakajipima na kipimo kile kikawa ni measurement ya vipimo vya uchumi. Kwa hivyo sensa inapofanyika haina maana tu nchi au serikali inataka kujua kwamba itagawaje huduma za kijamii peke yake, la, pia kujua status ya kiuchumi ya nchi ile kwa kujua idadi ya watu, sio? Sasa Marekani kwa nini ilifanya vile? Kwa sababu ilikuwa inafahamu kwamba kuingia katika vita bila kuwa na pumzi ndefu ya kiuchumi hutoweza vile vita. Tumeelewana mpaka hapo? Tuwe mfano mwingine. Shirikisho la Soviet kwa nini lilianguka? Majibu rahisi ni kwa sababu za kiuchumi. Uchumi wake ulidorora. Hayo ndio majibu ya msingi. Lakini nakuuliza swali, vipi nguvu zake za kijeshi wakati taifa lile linaanguka? Soviet Union ilikuwa na nguvu za kijeshi za hali ya juu, bali inakisiwa kwamba kuzidi Marekani. Na wao ndio watu wa kwanza waliokuwa na kombora la hatari kuliko wengine wote duniani kwa wakati huo. Kombora ambalo liliwahi kujaribiwa katika baadhi ya visiwa, robo ya watu duniani kijiografia walipatwa na tetemeko, walisikia tetemeko, kishindo cha lile kombora moja tu. Sasa hawa watu ambao walikuwa na jeshi lenye nguvu namna hiyo, kwa nini walishindwa? Uchumi wao ulianguka. Na ndio tendency ya nchi za kijamaa za kisocialist, uwekezaji wake katika jeshi ni mkubwa zaidi kuliko uchumi wa watu. Ukienda Korea Kaskazini ukailinganisha Korea Kusini, maisha ya watu wa Korea Kusini mazuri, lakini jeshi la Korea Kaskazini ni imara zaidi na silaha nyingi zaidi. Wana uwezo wa kijeshi mkubwa kuliko Korea Kusini. Lakini wakifungua mipaka wakawaachia watu wa Korea Kaskazini kuingia Korea Kusini, ile nchi itahama, watu watakimbilia kusini kote, kama ambavyo walifanya hivyo kutenganisha familia mbalimbali. Na hata nchi zetu ndogo ndogo kama Iraq wakati ule na Syria wakati wa Hafidh al-Assad, ni nchi ambazo zilikuwa zimejenga uchumi wa ndani, sio kwa namna kubwa vile kama ambavyo zilijenga jeshi. Jeshi la Iraq lilikuwa ni jeshi ambalo ni hatari katika Mashariki ya Kati, na ndio maana siasa ya kuvunja lile jeshi ikawa ni siasa muhimu sana, sababu alikuwa na jeshi imara. Nataka kuyasema yote haya ili tuchanganue baina ya mambo haya: nguvu za kijeshi, nguvu za uchumi, nguvu za elimu, na pengine utaweka hata nguvu za kiutamaduni. Ghulibat ar-Rum, ghulibat sayaghlibuna lillahi al-amr. Ukija katika elimu, tutizame sisi Waislamu tunaamini kwamba nguvu za elimu ndio namba moja. Na Imam Ali alipokuwa akizungumza na Kumail, maneno mengi marefu ya Kumail, al-ilmu khairun min al-mal, al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mala. Mbali na kuwa aya ya kwanza kushuka katika Qur'ani ni Iqra, mbali ya kuwa ufahamu na ilmu ni jambo la msingi linalomtofautisha mwanadamu na asiyekuwa mwanadamu, Imam Ali amehimiza kwamba elimu ni bora kuliko mali, na akatoa baadhi ya sababu kwamba wewe mwanadamu unakwenda mbio kuchunga mali, lakini elimu ndio inakuchunga. Hizo ni baadhi ya sababu tu. Sasa elimu hii, hata ukienda kwa wale ambao wanaamini kuhusu empowerment ya wanawake, wanasema namba moja, mwanamke apewe elimu. Na si hatukatai, mwanamke lazima apewe elimu, faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, lakini sio kwa sababu ya kutaka ashinde katika mapambano dhidi ya chama cha wanaume, kufanya chama cha wanawake kishinde. Sasa sio kwa lengo hilo, kwamba elimu ni msingi, na sisi ndivyo tunavyoamini.
Waislamu duniani wana uchumi, wana uchumi. Maeneo wanaoishi kijiografia ni maeneo yenye uchumi, hakuna shaka. Katika Mashariki ya Kati, hasa nchi za Gulf, gesi, mafuta ghafi ni sehemu kubwa ya hazina ya uchumi wa dunia. Lakini wamekosa nini? Wamekosa zile skills, wamekosa maarifa. Kwa hiyo wenye maarifa wanafaidika na rasilimali zile kuliko wao. Kwa hiyo uchumi wanao, ndio ile yale maneno ya Mwalimu Nyerere, uchumi tunao lakini tumeukalia, sio? Mwalimu Nyerere akizuia wawekezaji zamani akisema bwana, hii mali ni ya kwetu, tutapata maarifa siku moja tutaitoa wenyewe, sio? Lakini nini maana ya FDI, Foreign Direct Investment? Ni kumuita mwenye teknolojia na maarifa yake, kwa lugha nyingine mwenye elimu, aje atoe mali yako alafu mgawane. Hiyo ndo maana yake, sio? Kwamba mali ninayo lakini sina maarifa na skills za kuweza kuitoa, na mwalika nani? Mwenye maarifa. Yule mwenye maarifa akija ananizidi maarifa hata katika mikataba, kwamba zitoe bwana, ukizitoa tutagawana. Na mimi nasimama kuwaambia wananchi, bwana, tumeleta mwekezaji, tutapata sana, tutapata ajira na hesabu zile faida, lakini hatusemi atachukua kiasi gani na yeye, hilo hatusemi, sio? Ndio tumesema kwamba viongozi wa kisiasa wakisimama kwenye majukwaa watawaambia wananchi kwamba tutashinda tu, tutapambana na mabepari, tutashinda tu. Ndio tukasema mfano wake ni mfano wa kuwepo na mpiganaji wa ndondi wa uzani tofauti. Yule wa Afrika hali yake duni, ametolewa kwenye sadaruki. Sadaruki ni nini? Ni ICU. Ndio sadaruki. Ametolewa sadaruki, akabebwa kwenye machela, akaingizwa kwenye ulingo. Alafu jamaa anakuja kupambana naye, mashaallah jamaa. Alafu viongozi wa kisiasa wanatuambia jamaa anambwaga chini sasa hivi mpiganaji wetu, na nyinyi mnashangilia. Huo ndio ukweli, sio? Sasa wanaletwa hawa kwa sababu ya sayansi na teknolojia, ni maarifa, ni elimu, kwa ajili ya kukutolea mali, utajiri wako. Kisha mnagawana, na mgao anaamua yeye, anapanga yeye mgao uwe vipi. Tunaamini bado nafasi ya elimu ni kubwa na maeneo yetu. Tizama kwa mfano, Waislamu wa ukanda wetu kuanzia Somalia mpaka Sofala, ukanda wa pwani huu, hao Waislamu na wana historia ndefu. Miongoni mwa historia ndefu ni kwamba Uislamu umefika maeneo haya kabla hata ya Madina, Somalia mpaka Sofala. Ukanda huu ni ukanda tajiri. Kwanza tu kuwa unapakana na bahari, ni malango makubwa. Bidhaa nyingi zinazosafirishwa duniani kutoka mabara mpaka mabara zinatumia nini? Bahari. Ndio asilimia kubwa ya bidhaa. Vitu vingi hapa tunavyo sasa hivi sisi hapa, kuanzia mavazi yetu na vingine vimepanda meli hivi ndio vikatufikia, sio? Vingi tumevivaa, tumevibeba, nini, vimepanda meli hivi, eh? Na haviwezi kufika kwako mpaka vipitie pwani. Mbali na ardhi yenye rutuba, mbali na historia ya wakazi wamekaa miaka mingi. Ukizungumza historia ya Arusha hapa miaka 100, sio Arusha hiyo. Wakazi walikuwa huko Nduruma, ndio mji wa Arusha umejengwa kihistoria na watu wa kutoka mji wa Nduruma. Kwa hiyo Nduruma yenyewe ina historia ndefu kuliko Arusha. Arusha mjini hapa, sio? Na miaka 100 tu ilikuwa hakuna kitu. Maana sisi tukizaliwa tu ukipita Mbauda hakuna kitu, sio? Itakuwa Mroko, itakuwa sijui Majengo, itakuwa sijui ni, ili mradi historia ya miaka maelfu. Ukitoka Somalia ukashuka Maka, ukashuka kwenye ardhi ya Wabarawa, ukashuka Siu, Pate, Lamu, Mtwapa, Kilifi, sijui Malindi, mpaka Mvita ambayo ndio Mombasa. Miji kama vile kina Takaungu, Uingie mpaka Ligo area, uende mpaka Bagamoyo kwa kina Abushiri, utoke uende mpaka nenda mpaka Pangani kina Abushiri, mpaka Bagamoyo, ufike Mzizima, uende mpaka Kilwa Mtwara. Palikuwa na state himaya ambayo kabla yani kiasi miaka zaidi ya 1000 watu walikuwa tayari wana dola na himaya na wana mali na uchumi na wana fedha. Nenda ushuke hiyo Mtwara Lindi hiyo mpaka uende Sofala huko Msumbiji. Sasa maeneo haya si maeneo ya Waislamu, si ndio maeneo ambayo kistratejia maeneo bora kabisa? Lakini kwa nini uchumi wao uko chini? Elimu bado ni muhimu.